Watukufu wa Islam, katika aya ambazo Allah anatuhimiza swala zima la kumcha yeye, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waltanzur nafsun, na kila nafsi iangalie, ma qaddamat lighadin, ni kitu gani imetanguliza kwa ajili ya kesho. Tuko katika dunia hii, dunia ambayo tumeletwa kwa ajili ya faida. Mtakubaliana na mimi ya kwamba hakuna anayetaka kupata hasara katika dunia hii, iwe itakavyokuwa. Awe ni mvuvi, ni lazima anataka kupata faida katika dunia hii. Awe ni mfanya biashara, ni lazima anataka awe ni mwenye kupata faida katika dunia hii. Awe ni mwalimu, anataka apate faida. Awe ni mwanasiasa, anataka apate faida. Awe ni kiongozi, anataka awe ni mwenye kupata faida. Awe ni raia, anahitaji faida katika dunia hii. Watu wote wanahitaji faida. Hakuna aliyekaa anasema eti mimi nataka nipate hasara. Hata mlevi, nenda katika vigenge ambavyo wamekaa wanavuta bangi, wanakunywa pombe, bado nao wanatafakari ni jinsi gani wataweza kupata faida katika dunia hii. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba katika dunia hii, akatuweka ashtatan, akatuweka makundi mbalimbali na watu tofauti tofauti, kisha akatubainishia ni jinsi gani tunaweza kutumia maisha haya duniani katika kuipata faida, katika kupata faida. Na kwa sababu yeye ndiyo ambaye anajua ni kitu gani kinaweza kutupa faida, Allah subhanahu wa ta'ala akatubainishia tijara, akatubainishia biashara, akatuwekea wazi biashara ambazo laiti kama tutakuwa ni wenye kuzifanya, basi hazitokuwa ni zenye kutuletea hasara abadan. Walyaum bimashiati llahi azza wa jalla, na leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, katika khutba yetu ya leo tunaangalia biashara zisizokuwa na hasara katika dunia hii wala akhira. Naam, ni maudhui muhimu sana, kwani kila mmoja wetu anahitaji kupata faida katika mambo yake, hahitaji hasara. Kila wakati anatafakari ni jinsi gani ataweza kupata faida katika maisha yake anayoishi. Watukufu Islam, kwa sababu tuko katika dunia hii aliyotuumba Allah, basi Allah ndiye anayefahamu ni kitu gani na ni biashara gani ambayo itaweza kutupa faida. Ungana nami katika khutba hii ya leo, ichukue kaifanyie kazi pamoja na familia yako. Bimashiati llahi azza wa jal, itaweza kufungua ukurasa mpya katika maisha yako. Katika Suratul Fatir aya ya 29 mpaka aya ya 30, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina yatluna kitaba Allah, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Katika aya 29 Suratu Fatir, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina, hakika ya wale ambao yatluna kitab Allah, wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wayunfiquna, si kukisoma kitabu cha Allah peke yake, wa anfaqu, Wakatoa mimma razaknahum, katika yale ambayo tumewaruzuku, sirran wa alaniyatan, kwa siri na kwa wazi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya kusoma kitabu, wa aqamu salata, wakasimamisha sala, wa anfaqu mimma razaqnahum, wakatoa katika tulivyowaruzuku, sirran wa alaniyatan, kwa siri na kwa dhahiri. Allah anasema yarjuna tijaratan lan tabur, watu hawa ndio ambao wanatafuta faida isiyokuwa na hasara ndani yake, bali hawa yarjuna tijaratan, ndio wenye kufanya biashara lan tabur, isiyokuwa na hasara ndani yake. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala ametufahamisha biashara. Katika aya hii ametaja mambo muhimu, na katika hutuba hii tuangalie ni jinsi gani utaweza kufanya biashara kwa mambo haya aliyokubainishia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa kutaja kuisoma Qur'an. Innal ladhina, hakika ya wale ambao yatluna kitab Allah, wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mazingatio, wanafahamu maana yake, wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa wanataraji Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kuwalipa. Wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa wanakiadhimisha, wakijua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekiteremsha na ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, kusoma Qur'an ni biashara, bali ni biashara isiyokuwa na hasara ndani yake. Vyovyote utakavyokuwa, usikubali biashara hii kupita, kwani wamefaulu na wanaendelea kufaulu waliokuwa wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama sami'tum ayuha alahibba, hivi hamjawahi kusikia katika maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, hadithi aliyoisimulia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema, man qaraa harfan, mtu yoyote atakayesoma herufi moja, min kitabillah, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Man qaraa harfan, yoyote atakayesoma herufi moja tu, min kitabillah, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, falahu bihi ashrun, atapata yeye kwa matendo yake yote haya aliyoyafanya. Yani herufi moja tu aliyoisoma atapata yeye kwa herufi moja aliyoisoma hasana, falahu bihi hasanatun, atapata jema moja. Kisha akatwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal hasanatu biashri amthaliha, na jema moja Allah subhanahu wa ta'ala huwa analilipa mara 10 yake. Kisha Mtume akaona kama maswahaba hawajamuelewa vizuri, akawaambia la aqulu alif lam mim harfan, nieleweni mimi sikusudii kwamba ukisema alif lam mim kwamba unakuwa umesoma herufi moja. La, alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Ukisoma alif lam mim umesoma herufi tatu, na hizi herufi tatu kila mmoja unapewa hasanatan, unaandikiwa wewe umetenda jema moja. Na katika haya matatu uliyoyafanya kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala analipa biashri amthaliha, kwa mara 10 yake. Kwa hiyo unaposoma alif lam mim umetenda matendo mema matatu, na Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa mara 30 kwa kutenda jema moja ambalo umelifanya na likalipwa mara 10, na jema la pili mara 10, na jema la tatu mara 10. Yani alif lam mim umefanya mema mara tatu.
Watukufu Islam, hii ni biashara na unafanya biashara hii na Allah subhanahu wa ta'ala. Inashangaza Muislamu muumini ikapita siku hajafanya biashara hii na Allah subhanahu wa ta'ala. Umetoka msikitini asubuhi alfajiri, husomi Qur'an, ukaiacha Qur'an, pengine ukaenda ukatafuta sehemu na kununua magazeti ukasoma. Umekaa badala ya kutafuta Qur'ani ukasoma, unaperuzi mitandaoni na kutafuta yapi yametokea huko na kuishughulisha akili yako kila wakati, ukaacha kusoma aya mbili tatu ambazo utakuwa umefanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, unapofanya biashara hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema biashara hii haitokuletea hasara, na imewapandisha daraja masahaba, ikawapandisha madaraja matabi'i, ikawapandisha madaraja tabi'i tabi'in, na inaendelea kuwapandisha madaraja kila ambaye ataisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hamuwaoni waliosoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anavyowatukuza katika Qur'an, katika dunia na akhira. Allah anasema inna Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah yarfa bihadha alkitabi aqwam. Allah subhanahu wa ta'ala ananyanyua kwa Qur'ani watu, wayadau alakharin, na anawaacha wengine. Wale ambao watafanya biashara hii daima wataendelea kubakia juu, na wale ambao wataachana na biashara hii wataendelea kupata hasara. Maal asafi shadid, pamoja na Allah kutangaza biashara hii, wanapatikana watu wazi wazi kukipuuza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii tunakuja tunalalamika maisha yamebana, kumbe tumeegemea katika kufanya biashara na viumbe, tukasahau kufanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ameshahidi ya kwamba atakaye kipa mgongo kitabu chake akaacha kufanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu mtu huyu maisha yake yatakuwa na dhiki. Katika sura Taha Allah subhanahu wa ta'ala anasema man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Allah subhanahu wa ta'ala anataja watu wasiofanya biashara hii, anasema yoyote atakayeacha biashara hii, fa'arada an dhikri, akakiacha kitabu changu na kukipa mgongo, fa inna lahu, hakika ya mtu huyo maishatan dhanka, maisha yake yatakuwa yana dhiki. Afanye biashara nyingine atakazofanya, lakini kwa sababu ameacha biashara isiyokuwa na hasara, biashara ya kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu fa inna lahu, atakuwa ana mtu huyo maishatan dhanka, maisha yaliyokuwa na dhiki. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema maisha yake ya dhiki hayatakuwa hapa duniani tu, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua akiwa kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma, atalalamika amwambie Allah, lima hashartani a'ma, ewe Allah, kwa nini umenifufua kipofu? Waqad kuntu basira, na mimi nilikuwa nikiona. Ya Allah, duniani ulinipa macho, leo unanifufua kipofu, limadha? Allah subhanahu wa ta'ala atamjibu, atajibiwa mtu huyu, ataambiwa kadhalika atatka ayatuna, ndio hivyo hivyo aya zetu nasi zilikujia, tulikutangazia biashara kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, fanasitaha, ukakipuuza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ukaacha kufanya biashara na sisi. Wakadhalika alyawma tunsa, na wewe leo tunakupuuza kama vile ulivyopuuza maneno yetu. Ukufanya biashara na sisi, ulitafuta watu wanadamu ukahisi kwamba kufanya nao biashara ndio sababu ya kufanikiwa. Leo hii nasi tumekupuuza kama ulivyokipuuza kitabu cha Allah. Watukufu wa Islam, Kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni biashara isiyokuwa na hasara. Dhikri iliyokuwa bora zaidi ni kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala dhikrullahi akbar. Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayamuachi awe ni mtoto mdogo, akishikamana na maneno ya Allah yanamtukuza na kumweka juu katika kiwango, hata kama atakuwa na umri mdogo, tena anakuwa juu kwa watu waliokuwa wakubwa. Awe ni mwanamke akisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala anapata fadhila na kuwa anapata nafasi, anawashinda hata wale wenye fadhila zao wanaonekana kwenye macho ya kawaida. Awe ni kijana atapata fadhila, awe ni mzee anaendelea kupata fadhila hata akiwa hana tena nguvu, lakini kwa sababu ameshikamana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anaendelea kupata faida. Biashara katika biashara zisizokuwa na hasara vyovyote itakavyokuwa, ni biashara ya pili aliyotubainishia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Fatir, Suratul Fatir aya 29. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa aqamu salata, wa aqamu salata, na wakasimamisha swala. Sala, as-sala ya jamaa, sala. Mtu anayesali anafanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na biashara hii haitomletea hasara. Watukufu wa Islam, kuswali ni kufanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na biashara hii huwa haileti hasara. Kama wewe unafanya biashara kwa ajili ya kutatua matatizo, basi elewa ya kwamba sala inatatua matatizo. Kama wewe unafanya biashara na watu kwa ajili ya kutafuta ukaribu nao, basi elewa sala ndiyo kitu pekee kinachoweza kukuletea mahaba kwa watu, bali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe kuna ambacho unakitafuta katika arzaq, riziki, basi swala ndiyo yenye kuleta riziki. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ibada ya swala ina miujiza mikubwa, na ndio maana akampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam kuwa ni zawadi iliyokuwa kubwa kabisa baada ya kumpeleka katika kisa cha Miraj, baada ya kumpandisha mbinguni. Watukufu Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam alikuwa kila anapofikwa na jambo lililomtoa katika hali ya ukawaida anakimbilia kuswali, na kwenye swala anapata faraja. Hamjasikia Allah Subhanahu wa Ta'ala akituambia wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Wasta'inu, jisaidieni mambo yenu, takeni msaada kwa lolote lile ambalo mnalihitaji, bisabri, kwa kuwa na subra, wassalati, na kuswali, na kuswali. Jitatulie matatizo yako kwa kuswali. Usiache swala eti kwa sababu unaumwa, bali ponesha maradhi yako kwa kuswali. Usiache swala kwa sababu maisha yamebana, bali rahisisha maisha yako kwa kuswali. Usiache swala eti kwa sababu wewe kuna mambo yamekutinga, kuna matatizo yanakuandama, kuna kesi inakukabili inakufanya uabize, bali tatua kesi yako kwa kuswali. Wastainu bisabri wassala, tatua matatizo yako kwa kusubiri na kwa kusali. Wa innaha lakabiratun, lakini hili linakuwa ni jambo kubwa, illa ala alkhashiin, isipokuwa kwa wale ambao wananyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kweli hamjawaona wagonjwa kwa sababu tu anaumwa basi mtu aache kusali, kumbe alitakiwa kipindi hicho asali ili Allah subhanahu wa ta'ala amponeshe maradhi yake. As-sala. Watu wa Islam, kama unatafuta riziki, swala inatosha. Hamjamsikia Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waamur ahlaka bis-salah, amrisha familia yako kuswali, wastabir alaiha, na wadumu katika hilo, na wewe dumu katika kuamrisha familia yako kuswali. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? La nas'aluka rizq, sisi hatukuombi riziki, hatukuombi kwamba wewe eti uwape riziki hao watoto wako au wewe ujiruzuku, kama alivyosema katika sura Dhariyat, inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutoa riziki.
Kwa nini Allah anatuamrisha tuwaambie watoto wetu, tuwahimize watoto wetu kuswali, kisha anasema sisi hatuwataki nyie kutupa riziki, hatuwaulizi mambo ya riziki. Mambo ya riziki ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waamrishe watoto wako kuswali, mke wako uswali, wewe mwenyewe swali, utaiona nyumba yako itakapokuwa na baraka. Swala ndiyo ufunguo wa kheri. Lakini watu walipokuja kuidharau swala, basi ikawa maisha yao nayo ni magumu, matatizo yanawaandama. Wenzetu waliikimbilia swala, sisi tunaikimbia swala kwa sababu ya matatizo. Wenzetu walikuwa wakipata matatizo wanakimbilia swala, sisi matatizo yanatufanya tunaacha swala. Watukufu wa Islam, mwenye kuswali huwa anajiweka karibu na Allah. Mwenye kuswali huwa anapendeza kwa watu wema. Mwenye kuswali ana daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiache kuswali eti kwa sababu ya tatizo lolote. Na ndio maana swala ukaambiwa hata ukikosa maji bado unatakiwa kuswali, utayammamu. Hata ikiwa hujui kibla ni wapi, bado unatakiwa uswali. Hata ikiwa wewe unaumwa kiasi ya kwamba huwezi kusimama, unatakiwa uswali ukiwa umekaa. Siwezi kuswali nikiwa nimekaa, unaambiwa lala. Bado swala unatakiwa kuswali. Watukufu wa Islam, swala ni biashara isiyokuwa na hasara. Vyovyote utakavyokuwa, usiache kuswali. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa anazungumzia swala, alikuwa anatumia maneno mazito. Na ndio maana hata anataka kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ninaondoka mimi, ninaondoka, lakini as-sala, as-sala, shikamaneni na swala, shikamaneni na swala, msije mkaiacha swala. Kiacha swala mmekwisha. Na mtu yoyote anayepuuza swala huwa habaki salama, matatizo lazima atakuwa nayo, awe na pesa, awe na watu, awe na vipi. Na nyumba kama haina sala, basi nyumba hiyo haina furaha, haiwezi kuwa na furaha. Mke atakuwa hana furaha, mume atakuwa hana furaha, watoto hawana furaha. Suluhisho ni kuswali ndani ya nyumba. Hii ni biashara isiyokuwa na hasara, as-sala. Watukufu Islam, wanapatikana watu kwa sababu ya kazi hataki kuswali. Kazi siku hizi zimenibana. Wewe unajitafutia matatizo, hiyo sio suluhisho. Fanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala uweze kuona miujiza. Watukufu Islam, biashara ya swala ndiyo biashara ya pili katika biashara ambazo hazina hasara, na ukishikamana na biashara hizi basi hutaweza kupata hasara hata siku moja. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah wa kafa. Thumma as-salatu was-salam ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 29 katika suratu Fatir anatubainishia biashara zisizokuwa na hasara. Tubakie sisi wenyewe kutaka ama tusitake, tushikamane na biashara nyingine ambazo tutahisi kwamba zitaleta mafaida na hazitaweza kutuletea hasara, lakini Allah ametubainishia wazi wazi. Biashara ya tatu ni biashara ya kutoa kwa ajili ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Wa anfaqu, na wakawa ni wenye kutoa, mimma razaqnahum, katika kile ambacho tumewaruzuku, sirran wa alaniyah, kwa siri na kwa dhahir. Kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni tijara isiyokuwa na hasara. Watu wa Islam, kuna wengi wanaogopa ufakiri, hawajui kwamba ufakiri na utajiri uko katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akikupa anachokupa na kujaribu utakitumiaje. Kama Allah amekuruzuku, usiwe na mkono wa kukunja.
Allah atakukunjia. Fanya biashara na Allah, ujue Allah amekupa mkono wa kufanya biashara naye. Tekeleza biashara na yeye uone maajabu. Wamefaulu waliokuwa na mkono wa kutoa na wamekula hasara na wamekosa kufaulu wale wote waliokuwa na mkono wa kuzuia. Watukufu wa Islam, mifano iko wazi katika hili. Ukitoa unafanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kutoa ni biashara lan tabur, isiyokuwa na hasara, haito kuwa na hasara tena. Allah akatumia harfu an-nafi wan-nasbi wastiqbal, lan tabur, lan, abadan, abadan, inainasibisha fi'lu mudhari, lakini pia katika kazi yake inafaidisha ya kwamba hilo jambo hata mbeleni halitotokea. Lan tabur. Katika zama za sahaba Abu Bakar, ukhalifa wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kulitokea qahs, ukame kama tuliyokuwa nao sisi katika zama zetu hizi. Maana ni zama za ukame na njaa. Ukiona wewe haikupigi, kuna watu wanapigika kweli kweli. Bidhaa zimepanda, vyakula hakuna, ukiuliza kwenye umeme wa tabu, maji ya tabu, dunia imekumbwa na tabu. Hamjasikia yanatokea Somalia huko, watu wanakufa kwa njaa. Na kama wewe Allah bado hajakupa mtihani huu, muombe Allah, tuko katika kipindi kigumu. Watukufu wa Islam, katika zama za Abu Bakar, yani ukhalifa wa Abu Bakar, ilitokea hali kama hii. Mvua ikawa imekatika, ukame umetanda. Watu wakamwendea Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, ya khalifata almu'minin, hali imekuwa ngumu, watu wanakufa kwa njaa, shida zimekuwa ni nyingi, wewe ndio kiongozi, fanya jambo, tufanyaje? Pamoja na juhudi za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa wanafanya, lakini bado wanatafuta na njia nyingine za kiwanadamu. Abu Bakar akiwa kiongozi mkuu wa dola la Kiislamu akawa hana la kufanya zaidi ya kuambia isbiru, Allah subhanahu wa ta'ala ataleta faraja yake. Tuendeleeni kumwomba Allah ataleta faraja. Katika siku aliyomfuata Abu Bakar, jioni yake ghafla zinasikika sauti zikitangaza ya kwamba msafara mkubwa wa biashara uliojaa vyakula mbalimbali kila aina umeingia katika mji wa Madina. Allahu akbar! Watu wakaona alhamdulillah, sababu wakati mwingine una hela lakini cha kununua huna, utakula hela yako? Hapana. Wafanya biashara wote wakakimbilia kwenye msafara ule ili waweze kununua bidhaa na kuwauzia watu wengine. Kufika kule wakakuta ngamia 1000 wakiwa wamejaa mizigo ya vyakula mbalimbali inaingia Madina pale. Ngamia 1000. Na kipindi hicho ngamia ndio anayebeba shehena kubwa kuliko mnyama mwingine, kuliko msafiri mwingine. Kwa hiyo wamebeba mishehena mikubwa ya vyakula, wanaingia. Wakakimbilia wafanya biashara mbalimbali kwenda kununua vyakula vile. Kufika wanaulizia msafara huu, vyakula hivi ni vya nani? Wanaambiwa ni mali ya Uthman ibn Affan. Msafara ukaenda mpaka kwa Uthman ibn Affan nyumbani kwake, na wafanya biashara wote wakafika pale. Chakula hicho hakiuzwi kwa rejareja, kinauzwa kwa jumla, ili wafanya biashara nao ndio wakauze kwenye maduka yao. Taib, wakafika. Kufika wakamtafuta Uthman, wakamwambia Uthman, haraka sana tuuzie, unajua hali ilivyo, watu wanahitaji vyakula, watu wanakufa kwa njaa, tuuzie chakula hiki haraka tukauze, sema unataka kwa shilingi ngapi? Uthman akawaangalia, kisha akawaambia, mtanipa shilingi ngapi? Mtanipa shilingi ngapi? Wanasema hiyo bei ulionunua sisi tutakupa mara mbili yake. Kila dirham bidirhamain, ile ulichonunua sisi tutakupa mara mbili yake. Kama kilo umenunua shilingi 100, sisi tutakupa 200. Tuzie. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu akawaambia, Yuko aliyenipa kikubwa zaidi kuliko hicho. Mnaweza kuongeza? Kama mnaweza kuongeza mseme. Wakaangaliana wafanya biashara, chakula wanahitaji, na ni mzigo ambao ukiuchukua sasa hivi unakwenda kuuza, na ndizo fursa wanazozitumia wafanya biashara. Kasema sawa, tunakupa mara nne, yani kama dirham moja kwa dirhamu nne tutakupa, tuuzie. Uthman akawaangalia kisha akawaambia, yuko aliyenipa kikubwa zaidi kuliko hicho, kama mnaweza ongezeni. Wakaangaliana wakasema, mzigo umekuwa ghali, lakini kwa sababu tunahitaji na sisi tutakwenda kuwakomoa hao wengine. Sababu mfanyabiashara yeye hata kwa bei gani ananunua, anajua yule mlaji atakwenda kumuuzia tu. Wakasema sisi tunakupa kwa mara tano yake, mara tano, dirham moja kwa dirham tano. Uthman akawaangalia kisha akawaambia, yuko aliyenipa kubwa zaidi, kama na nyie mnaweza ongezeni. Fabuhitu, wakashindwa. Wafanyabiashara wakasema, Uthman, sisi tuliokuja hapa ndio wafanyabiashara wote wa Madina, hakuna mfanyabiashara mwingine, tuuzie. Ni nani huyo aliyekupa kikubwa zaidi ya sisi? Akamwambia, aliyenipa kikubwa zaidi ni Allah, Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeye katangaza 1 kwa 10, kama mnaweza mpikuni Allah 1 kwa 10. Man jaa bil hasanati falahu ashrun amthaliha, atakayekuja kwa jema moja basi Allah subhanahu wa ta'ala analikuza na analipa mara 10 yake. Wafanyabiashara wakaangaliana, hawawezi kununua zaidi ya hapo, zaidi ya tano, mara tano yake, 100 kwa 500, mtilie mtu faida. Wakasema hatuwezi. Pale pale Uthman akawaamrisha wafanyakazi wake, vikaanza kugawanywa vyakula kwa watu wote wa Madina. Haikubakia familia isipokuwa ilikuwa imechukua chakula, chakula ambacho kinatosha wao pamoja na watoto wao na familia nzima. Kila familia ikawa iko huru ichukue chakula ambacho kinatosha. Chakula chote akakigawanya, akafanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, Uthman ndiye huyu mpaka leo hii tunamtaja, sahaba aliyekuwa mtukufu, sahaba aliyekuwa mpole kuliko masahaba wengine, sahaba aliyekuwa shujaa, yani ni mpole lakini ni shujaa. Lakini sahaba huyu hata malaika walikuwa wanamuonea haya, hata malaika walikuwa wanamuonea haya. Si mnajua maana ya haya? Malaika pia ukimwangalia Uthman wanamuonea haya. Alifanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekaa ndani, Aisha yupo mke wake, ghafla akaingia Abu Bakar akagonga. Abu Bakar baada ya kuingia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amevaa shuka, ameweka shuka lake, paja linaonekana, baadhi ya paja, sehemu ya paja inaonekana. Alipoingia Abu Bakar akaambia ingia, akaja Abu Bakar akakaa hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakuwa na wasiwasi kama kidogo, akagonga Umar ibn al-Khattab, ya Rasulullah adkhul, akaambia ingia. Akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa vile vile, wala hana wasiwasi. Baada ya muda akagonga Uthman ibn Affan. Kugonga Uthman ibn Affan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua ni Uthman ibn Affan, akakaa vizuri na akajifunika funika katika nguo zake vizuri kabisa, kisha akamwambia Uthman ingia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafanya hivyo. Aisha yuko pembeni akashangaa, lakini kwa sababu wale wana kikao chao, yeye hakuuliza kitu. Kikao sikikaisha, wakatoka, akamfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, kwa nini ameingia baba yangu Abu Bakar? Umekaa ulivyokaa. Akaingia Umar, ukakaa ulivyokaa. Alipokuja Uthman, kwanza ukajifinika finika vizuri, ndio ukamruhusu akaingia. Akasema, ya Aisha, kwa nini nisimuonee haya mtu ambaye hata malaika wanamuonea haya? Watukufu Islam, tufanye biashara na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusoma Qur'an, kwa kuswali na kwa kujitolea kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutayaona maajabu wala hatutopata hasara, kwa sababu biashara hizi ni biashara zilizokuwa na faida, ni biashara zisizokuwa na hasara alizotuambia Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.